Naam, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena na ni kwa siku nyingine tena, bado tunaendelea kukutana hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Davistar Mata Media, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Kama kawaida niko na bwana Makofia. Identity yake inajionyesha kabisa, yani unapoona hayo makofia design hiyo, basi ujue ni bwana Makofia ama Baba Glory. Kwa hiyo tuko naye hapa na bado tuko na mwendelezo wa historia yake kutokana na changamoto tofauti tofauti pia na vitu vingine vingine amekuwepo. Sasa hivi yuko busy kidogo, lakini pia ameonekana bado afya yake haijatengemaa vizuri, anatembea lakini anatumia magongo kutembea, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Mungu anazidi kusaidia na afya yake inazidi kutangamaa siku hadi siku. Kwa hiyo bado tuko naye hapa na tunazungumza naye na ana mengi sana ya kutuambia, ana vitu vingi sana ambavyo anaweza akatuelimisha na tukaweza kufahamu vitu vingi sana kupitia yeye. Kwa hiyo yupo hapa na tunazungumza naye. Habari yako Baba Glory, bwana Makofia?
Na hilo jina limekuwa kubwa sana mpaka watu wakipiga simu wanatanguliza na hilo, "Wewe Mr. Makofia."
Kuna watu huwa wanakupigia simu.
Wengi sana wamepiga simu ulivyotoa ile namba. Wengi sana, wengi.
Okay. Na wengi sana walikuwa wananiulizia bwana, tupe namba yake huyu jamaa. Wengine wananisema kabisa bwana, unatubania namba ya huyu jamaa hivi na hivi, hawajui kama muda mwingine wewe mwanzo ndio ulikuwa ukikataa kuna nini, ulikuwa ukikataa kutoa namba zako, lakini baadaye baada ya kupata ruhusa yako ndo nikaziweka hizo namba.
Wengi sana wamenipigia simu, wengi, wengine kutoka hata Marekani, sababu namba yangu hiyo ina hadi WhatsApp. Wamenicheki wengi sana. Ndugu yangu Francis, kuna ndugu yangu mmoja wanamuita nani huyu, Sahidi kutoka Oman. Watu wengi wengi sana, na wengi kwa naongea nao matatizo, watu wana matatizo sana, watu wana matatizo kwa kweli. Kwanza nikwambie kwanza naye ujambo, kwa sababu kabla sijaanza kutoa matatizo ya watu na yeye hawajasalimiana.
Mimi niko salama, Mungu ananisaidia vizuri tu, afya yangu ni nzuri na naendelea vizuri tu kabisa.
Basi sawa. Ndugu yangu, nianze kwanza kuwashukuru watu ambao wamepiga simu, lakini pia watu unaweza kusema wana matatizo sana, na wengine sio tatizo tu moja, wengi wana matatizo mengi sana, lakini pia Mungu kasaidia ndio matatizo yao. Kuna wengine kabisa wanipigia simu kwamba sasa hivi afya yao kidogo nimewasaidia zile dawa, kwa sababu ni kuwa wengine ndio hivyo wababishaji wanapiga simu kwa lengo tu la kusikia tu labda sauti, wengine tu wanapiga simu wanakusumbua, wanakuambia bwana mimi nitafutie nitengenezee hivi na hivi. Kweli unaona unatuma watu kwa sababu lazima uingie polini utafute majani mazizi, unaingia wewe ili ucheze na hizo oda za watu, lakini mwisho wa siku tu ni kama watu wanafanya mzihaki au masihara, hapo serious na kitu. Sasa nianze kusema kwanza, nianze kwa kulahani hichi kitu kwa sababu ni wengi sana, zaidi hata 100 hivi wanapiga simu kwa lengo tu la labda kusikia sauti au pia
Kuna wengine hawaamini kama ni namba yako, labda mpaka ataka hadi asikie sauti.
sasa huo ni upuuzi wa hali gani sasa huo? Huo si ujinga wa hali. Yaani sasa uamini, piga simu sasa sikia sauti basi akutafuti tena. Yaani shida tu asikie sauti.
Alikuwa tu anataka ahakikishe, au mwingine tu anakuuliza maswali tu au anafanyaje.
Wengine tu wanapiga simu wanakuuliza, "Hey, kwa hiyo naanzaje kwenda huko na mimi nifike huko sasa?"
Bado wanataka waende kwa kuzimu.
Yaani kuna watu duniani wanapa.
Hawaelimiki, hawaogopi.
Yaani mtu akwambia sasa, hey, tunafanyaje na mimi niende huko? Ni connect na ule mganga wapi? Sasa unaangalia unaona huu mtihani kweli. Yaani kuna watu ndo unataka utoke matatizo lakini wanataka wanasema hapana, mimi nataka niende kwenye hayo matatizo. Sasa muda mwingine tu unaona tu kwa sababu mimi huko nishatoka na sipo huko. Kwa una jinsi tu unavyowajibu kibusara, kama naona ni tofauti basi inakuwa tofauti. Lakini pia niwapongeze sana ndugu zangu waliopiga simu na kwa lengo la serious, na kweli watu wamefanikiwa na shida kweli zinapona. Watu wajaje hata kwa lengo hata hilo moja tu, watu kwa sababu mimi Hizi niligusia tu hizo dawa.
Wapo ambao wamepona kweli kabisa matatizo yao ya nguvu za kiume na nini kama ambavyo ulisema.
Ushuhuda nao mwingi sana, watu wanapiga simu, bwana nashukuru kidogo angalau naiona hali baada ya kupata hiyo dawa, naiona hali kwa sababu ilifika hatua sasa kuna kijana ambaye ni kwa muda mwingine mimi kupokea simu nilikuwa ni shida. Sasa kwa sababu nilikuwa naumwa, sasa simu kwa napokea, kuna kijana wangu mmoja kwa napokea simu akaa sasa ndo muda mwingine anaelekeza hivi hivi, wengine kabisa na atumia, wengine wanakuja hadi huku. Wapo wengi sana ambao wamekuja wamenitembelea. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana. Basi kwa hiyo nimesema tu kuna watu nilikuwa nasema tu hizo nguvu za kiume, lakini kuna ugonjwa mwingi sana.
Ambazo unazijua dawa zake. Mfano, unajua watu wana matatizo serious kabisa, unajua. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wowote wa kuweza kuwasaidia watu, basi ni bora tukafanya hiyo njia ya kuweza kuwasaidia.
Sasa ujue kuna kitu ambacho Watanzania wengi hawakijui na wengi hawakielewi, hawajui umuhimu wa mitishamba asilimia kubwa.
Licha ya kwamba wewe mwenyewe umekuwa ukisema hapo kwamba wapo ambao wanakutafuta kwa kukusumbua tu hivyo, anakupigia tu simu alafu hana cha maana cha kuzungumza, lakini unajua siku zote wanasemaga katika msafara wa mamba kenge pia nao hawakosekani.
Ya
Kwa hiyo usije wengine wakakosa hiyo bahati ambao wako na matatizo serious kwa sababu tu ya watu fulani wachache ambao wangewaharibia.
hawakosi.
Kwa hiyo mimi ni kwa niaba yao, labda kama kuna uwezekano wa kuendelea kuwasaidia, basi ni bora tu ukawasaidia na wengine ambao bado hawajapata huduma yako, labda kwa vitu gani vingine ambavyo unaweza ukawasaidia.
Sababu kuna watu wengine wanapiga simu tofauti na hayo mambo. Kuna wanawake ambao piga simu na mzunguko wao unakuwa tofauti tofauti, mizunguko masuala tu ya haya uzazi inakuwa tofauti tofauti mzunguko wao pia nimewasaidia. Kuna wengine hata masuala ya ugumba huu, ugonjwa huu ambao unakumba watu wengi sana, akina mama pia kidogo naweza nikawasaidia kwa sababu yote yapo, nilikuwa najua dawa na mimi nimefanya kazi za dawa za asili, kwa hiyo natambua pia.
Kina mama.
Kwa hiyo Mungu akisaidia pia.
Hizo kazi za dawa za asili ulizifanya katika harakati za maisha ya kawaida ama ukiwa huko kwa waganga au huko kuzimu ndio ulijifunza hizi dawa zote?
Mengine nimejifunza kuzimu kwa sababu kuna kila kitu, lakini pia mengine nimefanya kazi hadi na waganga. Kama unakumbuka historia yangu nyuma, kuna babu wa Kigoma nilifanya naye kazi Morogoro ule. Kuna mambo mengi alinifunza mengi sana ya dawa, kwa sababu ilikuwa hatua fika hatua naenda hadi kuchimba na mimi anaelekeza hii dawa ya nini, hii dawa ya nini. Na pia tena nilienda tena kuzimu ikawa ndo rahisi pia zaidi, sababu kule nimekuta vitu vingi na magonjwa mengi watu wanasoma, kwa sababu kuzimu watu ujue hiyo kama watu kwa hujui hiyo kuzimu ndo watu wanachukua magonjwa, ndo wanazalisha magonjwa yeye yaje kusambaa huku duniani. Kwa kule wanakianzisha magonjwa, lakini pia na suluhisho lao pia moja kwa moja. Kwa maana wana
Ah, sio kwamba tu unatengeneza tu ugonjwa, lakini kumbe kuna dawa zao pia nao wanatengeneza.
yani mfano kuna wanakuanzisha labda niseme labda kifafa, lakini wanakuwekea kifafa, lakini hicho kifafa mwisho wa siku wana dawa yao, kwa wanaisambaza ili, lakini lengo kuu sio kuanzisha hivyo labda kusaidia labda hiyo dawa, yani wanaanzisha dawa ili waanzisha ugonjwa ili moja kwa moja waje kupata faida wao. Faida wanapata kwa njia gani? Ndio kama hiyo ya dawa, tengeneza dawa wanapata faida kwa staili hiyo. Si umeelewa hapo?
Ah. Vidonda vya tumbo je? Maana kuna watu wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo wengi, ni asilimia nyingi pia.
Vidonda vya tumbo hiyo ndo rahisi kabisa, yani hiyo ndo dawa lake ndo rahisi sana.
Vipo sugu, watu wamehangaika miaka na miaka, unajua.
Sio vidonda vya tumbo tu, hata UTI sugu pia naweza nikakutibia.
Na magonjwa yote huwa yanatengenezwa huko kuzimu pia.
Hapo magonjwa kuna milipuko mingi ya magonjwa ambao kule yanazalishwa, yanachukuliwa, yanaletwa huku duniani, anapakizwa mtu. Yani ni kama niseme ni kama watu ambao wanafanya hivyo ili wapate faida. Si umenielewa nikisema hivyo? Yeah. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini pia kwa wale ambao labda wana Wamenicheki labda kupitia namba, lakini bado wengine wanataka namba pia, naweza nikahitaji hapa namba, au wewe mwisho wa siku utakuja utaiweka au nihitaji.
Au huwa anaiweka kwenye video.
Basi acha nihitaji ili kwa faida ya watu wengine pia.
Ah, sawa, kama iko kichwani sawa hitaji.
Sasa ni 0782 39 31 48.
Mm. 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 Ah, lakini pia nitaiweka kwenye video pia.
Sasa basi sijui tulishia wapi sababu
Ah, tuliishia nafikiri tunazungumzia kuhusiana na Mama Glory alipokuwa na matatizo na yule jini ambaye alikuwa akimtaka kimahusiano ambaye alipewa kutokana na kazi ya babu.
ndio sasa alikuwa ananielezea sasa mama Ngojo ile story hii.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nasema angepiga, yani angefanya tu mwenyewe, lakini kutokana tu nitahadisia tu kama nilivyosema juu juu tu, lakini story kubwa ni yangu mwenyewe ya nyoka bado ipo pale pale. Tumeikatisha kidogo kwa ajili ya kuelewa kwa nini nilipata Mama Glory na kwa nini, kwa sababu ulisema kwamba niingizie kisa chake kidogo, kwa nini ilipatikana hivi na hivi na wewe mwenyewe.
Mm. Tumalizane naye alafu tupate mwendelezo sasa, tuendelee hapo.
Ah, sawa. Basi tunaanza kwamba Mama Glory sasa mwisho wa siku akawa ana yule jini wake ambaye sasa alikuwa anamlaumu yule kijana ambaye alikuwa anataka babu alimwandaa kwa ajili ya kuja kumuoa yule mjukuu wake, lakini mwisho wa siku babu akagaili akampatia yule jini. Sasa ndo mwisho wa siku ikawa mama Glory akawa anamlaumu yule jini, na yule jini akamwambia mwisho wa siku akaenda kumuoa yule nani, yule kijana ambaye alikuwa anamtaka kimapenzi. Yule jini akawa sasa akawa anamuelezea Mama Glory kwamba endapo na nimefanya hivyo sio kumuoa yule kijana, nimefanya hivyo sio kwamba nitafanya hivyo kwa yote atakayefanyaje, atakayekusogelea. Basi mwisho wa siku yule jini akawa ameondoka, akakuja kwa siku ya kwanza akuja kwa shughuli hiyo.
Mm.
Ila siku ya pili
Mm.
yule alivyomuua sasa akawa kwenye msiba anamalizia tu ule msiba, lakini akasema yeye mwenyewe Mama Glory akasema hapa sasa nipo katika hatari kubwa sana, sababu imefika hatua sasa mtu ambaye yoyote atakayemsogelea yeye kwamba yeye ni mwanamke, lazima ujue siku zote mwanamke lazima atafanyaje, atatamaniwa, lazima atatongozwa, kwa sababu watu wanaweza wakakujua kama wewe upo kwenye ndoa, lakini pia mwisho siku watu tena yani wakajua kama wewe umeoa au umeolewa, lakini mwisho siku watu wakawa wanakutamani tena hata kama umeolewa.
Mm.
Hiyo sio suluhisho kwamba watu wasikufanyaje, wasikutongoze. Yaani hakuna bango au umewekwa usoni au nini, lakini kuna kiashirio kikubwa sana kwamba mtu kama ana mahusiano au ameolewa, kuna kitu anakiita pete.
Mm. Licha ya pete pia atakuwa anajiheshimu.
Ya, hiyo
Pete siku hizi anavaa mtu yoyote na watu wanavishana pete bila kuoana siku hizi.
sasa ndugu yangu, issue ya kujiheshimu hiyo sio kipengele muhimu tena. Mtu anajiheshimu si ndo anaolewa? Ndo mtu anakutaka, lazima akutamani, akutongoze, sababu wewe si unajiheshimu.
Ah, si kujiheshimu kwa maana huwezi kumzuia mtu akufuate ukiwa mtoto wa kike.
Ehe, hiyo ndio mimi naizungumzia.
Kujiheshimu kwa maana ya atakaye kufuata unamwambia bwana, tayari mimi nina mume.
Ehe,
Ndio maana kujiheshimu.
lakini vijana au masista siku hizi kweli anaweza kumfuata akamwambia mwanaume anakuona kabisa una gari.
Wengine wanakuambia nimeolewa lakini sio sana.
Unanichekesha bwana.
Ndio vijana siku hizi
Ndio vijana bwana, vijana ni watu ajabu sana. Wana kila kamsemo au kila tukio, wana kila matukio. Kwa vijana na hiyo sana sana kwa vijana ambao ni watu vijana ambao wa kisasa, nasema hawa sana sana wanaitwa mabarobaro hawa.
wanaangalia maslahi. Mm.
Sana sana wanachoangalia maslahi na masista du, wanachoangalia sana sana unaolewa na mwanaume na gani, mwanaume maskini siwezi nikaolewa naye, atampa nini, ana nini? Sasa hiyo ajui kama mwanaume maskini lakini akiwa na akili timamu ndani ya kichwa chake, basi wanaweza kajenga maisha japokuwa hana kitu. Anamshauri kwa namna moja au nyingine, tufanyaje? Kwa sababu kuna watu, hakuna mtu, mimi naamini hata kuna wanawake wengi sana, wanaume wengi wanaanza katika maisha ya chini, wote wawili wanatafuta vizuri, wanatafuta vizuri, mwisho siku wote wanapata na wanajenga. Lakini ukikuta mwanamke siku hizi anataka olewe mwanaume awe na nyumba, awe na gari, ajui vikute tayari, ajui umefanyaje, umevitafuta, vimepatikana vipi au vimetafuta vipi, hujui umewaso vipi mpaka vikapatikana.
Avikute tayari. Mm. Vimepatikana vipi? Mm.
Lakini hilo swala wajua, anataka mtu ushatoboa, ushaendelea, ndo unaweza kwa mwisho wa siku limbikizo la vijana wengi kutooa Limekuwa kubwa sana kwa Tanzania. Yaani vijana wengi hawaoi kwa sababu anaangalia mimi sasa naoa na nini sasa, bado sina nyumba, sina vitu vya namna hiyo.
Kwa sababu wanaotaka kuwaoa wenyewe wanataka vitu.
Sasa
Kwa hiyo sisi ambao hatuna vitu inabidi tuendelee kusubiri.
kwa hiyo ina maana na hata wewe hujaoa.
Mimi sijaoa bado, sijafanikiwa kuoa kwa sababu kuoa unajua ni jambo kubwa na ni la baraka pia. Kwa hiyo bado sijabarikiwa kupata mke wa kumuoa.
Sasa sio kubarikiwa hapo, kama umri umefika, kama umri umefika muombe, labda umuombe Mwenyezi Mungu upate mwanamke wa kuoa. Sasa hujabarikiwa, hujabarikiwa fika hata miaka 40 tena hujabarikiwa ndugu yangu.
Inategemea sasa, inaweza ikawa na mimi ni ambao niliwahi kukutana nao labda ni hao ambao wanataka wakukute tayari una kila kitu.
Ndio.
Kwa na aso kwanza nitengeneze hayo mazingira ili niweze kunani hivyo.
Sawa.
Hakuna ambaye atakuvumilia uwe na shida kama hizi zilizokuwa nazo bado akuvumilie.
Shida, watu wangapi wanaoa na shida bado bwana kijana.
Hamna.
Sema ndio hivyo tu, vijana siku hizi hamtaki kuoa na ukisubiri eti mpaka uje kufanikiwa kwa sababu sawa, kwa sababu eti uje kumiliki gari ndio uje kuoa, uje kuolewa, nataka design hizo, basi nikwambie tu mafuta siku hizi yamepanda bei.
Wao pia hawataki kuolewa.
Tuendelee na story, tuendelee na story, tuendelee na story. Basi Mama Glory mwisho wa siku akawa ameondoka na yule jini akawa sasa mwisho wa siku anataka kumfuata tena kwa ajili ya kumtoa ubikira wake, kwa sababu alikuwa ni bikira, alikuwa bado hajafanyaje, hajaingiliwa. Mwisho wa siku akawa amekuja, amemwandalia siku hiyo. Babu alimwambia kabisa leo bwana anakuja, kwa sababu maagizo yote huwaga anapata kwa babu. Amekuja sasa, alipokuja Mama Glory alikuwa unajua mtu bwana, kama siku ya kwanza kile kitendo uje ukifanya, basi inakuwa kuna ugumu fulani ambao lazima utauonesha ili isiwe kirahisi rahisi hivyo, kwa sababu ni mara ya kwanza, ni mgeni katika mambo yale. Lakini yule jini unaambiwa hamna hata haja labda kumbembeleza, kumwandaa, kwa sababu alikuwa ashamuona ni mtu ambaye alikaidi, kwa sababu alimsema sana siku ile, kwa sababu ya kufanya kile kitendo cha kufanyaje, kumuoa yule mchumba wake ambaye alifanyaje, alimpenda yule Mama Glory, alimpenda sana. Akawa amemuingilia, alimuumiza sana hapo dai mwenyewe alimuingilia. Sasa mwisho wa siku yeye mwenyewe anavyodai kwamba yule jini alikuwa na maumbile makubwa sana, makubwa sana. Sasa ilifika hatua alimuingilia, akasema sasa ukiona alimuingilia tu kwa kawaida, lakini akamwambia ukiwa unazidi kukaidi nitabadilisha hata hapa tunapokuingilia nitabadilisha tena, kifanyaje, kwa maana kinyume na maumbile. Mama Glory ndio hiyo alimuuma sana, alisema kwa ina maana hata huyu anataka hicho kitu. Kwa kaa tu anashinda anataka kumueleza babu, bwana ipo hivi ipo hivi. Basi mwisho siku ikabidi tu amueleze babu, akamwambia bwana akaniambia hivi na hivi. Babu akamwambia kama anataka unampatia tu.
Babu naye anaruhusu tu.
Kwa sababu babu kwa nini anaruhusu babu? Anaruhusu ile naye mambo yake afanyaje? Yazidi kwenda.
Yaende.
Kwa hiyo hawezi akasema kwa hiyo yeye pindi anapompa mahaba yeye kule ndo anatengeza pesa na jinsi ya kuingiza pesa na anaendelea tu na maisha yake mwenyewe.
Kufa kufaana.
Kwa hiyo babu alipomueleza hivyo akamwambia basi kama vipo kama kunawezekana kumpa tena unampa tena. Babu akawa anamwambia kabisa, na kama yani unajua watu fulani ambao wakina wale ambao wanajua mambo ya watu wazima, mambo ya kiutu uzima. Akamwambia sasa ukiona labda hujamkoleza vizuri, mimi nitakuletea hata mkungu wa wale ambao wanafundishwa mambo ya ndani, wanawake wanajua, wanaitwa Wakwinga, sijui kuna jina natumia sasa huko Dar es Salaam mimi, ambao wanafundisha mambo yale ya ndani, ambao wale watoto ambao watu watoto kuna makabila fulani wanacheza watoto wao.
Ni wakina nani hao? Mambo ya ndoa.
Sasa lazima wafundishwe yale mambo bwana, lazima mwanaume anaandaliwaje mwanaume? Una huku
Sasa hayo ni mambo ya wanawake, mimi siwezi kuyajua.
mila zipo hizo, mila zipo, nazungumzia hapa ni mila. Mila hizo zipo za, lakini kwa kabila zetu sisi hizo mila hamna, kwa maana ya kuchezwa huku Bukoba hamna hizo hayo mambo.
Watu wa bara hawafanyagi hayo mambo. Hao watu wa pwani.
Kwa hiyo naye mtu wa pwani na maana hujajua bado, wewe sio mtu wa pwani.
Mimi ni mtu wa pwani lakini sio wa kike.
Sasa dada zako hujasikia hizo taarifa?
Sasa unapigaje story na dada zako bwana Makofia?
Sasa endapo labda wana ya ndio sijakataja, ndio naisha ndio, lakini kwa maana mimi nazungumzia kwa maana ya dada zako akienda kuchezwa, akienda kufanya nini, si unaona unashuhudia kwamba bwana dadangu ameenda kuchezwa, amefanya nini, wewe si unaona hayo mambo.
Ya jandoni anaishia jandoni.
Kwa hiyo mambo yapo, mila desturi za Tanzania nyingi sana. Yaani ukizungumzia mila desturi za Tanzania ni kama unaweza kujaza hata ndoo nzima kuhusu mila desturi, lakini kuna mambo mengine mila desturi zao ni mbaya, hazifai kabisa. Na watu na serikali yetu ya Ya Tanzania inapiga sana vita hizo mila. Kuna mambo fulani ambao sana haya mambo watu wanashiriki watoto angali wakiwa wadogo, kuona kuna design fulani wanafundisha mambo ambao kiutamaduni sio sahihi na hatakiwi. Kwa hiyo akaambia, sasa hapo naelezea jinsi babu anavyomueleza, kama kunawezekana hata nitakuitia kungi wajue haya mambo atafanyaje, watu watasaidia, ni watu ambao wanajua mambo ya ndani, sasa watatusaidia ni watu aina gani. Sasa sijajua hao ni watu aina gani. Kwa alimwambia babu atamletea watu wa design hiyo ili kufanyaje, kumfundisha jinsi ya kumwendo yule jini, yani jinsi ya kumwendo, kama mwanaume anatakiwa afanyiwe hivi, afanyiwe hivi, ili mwenyewe katika lile tendo afanyaje, alirizike, afurahie pia. Basi ikawa imeendelea. Mwisho wa siku ile jini alivyokuja siku ya pili, siku nyingine tena kweli akataka kinyume na maumbile, Mama Glory akawa amemkatalia, akamwambia mimi hapana, siwezi kufanya hicho kitu, sio sahihi, na hata kwenye dini inakataza, hakuna dini yote inayoruhusu. Akasema sisi kwetu sisi tunaruhusiwa kwa kufanya hicho kitu. Sasa kwa vile umeingia katika, akamwambia kwa vile umeingia katika himaya yangu mimi, lazima utafanyaje? Lazima utafanya. Magoli akawa sasa atafanyaje sasa? Akawa na mbishi mbishi, mwisho siku akachomwambia, akamwambia kama umekataa kufanya hicho kitu, nitakufanya kitu ambacho huwezi kukisahau maishani mwako. Nitakufanya kitu kibaya ukiendelea kunikatalia hichi kitu. Basi Magoli akawa anabishana bishana naye. Basi tena cha kubishana naye tu akawa amemshika masikio yote mawili. Shika masikio. Shika masikio Magoli akawa tena hasikii. Mtu anaongea hivi hasikii chochote. Aliteseka. Akamwambia Magoli aliteseka ndani ya mwezi miwili.
Hasikii kabisa.
Hasikii kabisa.
Amepewa adhabu na huyo jini.
Na akimueleza yule babu, kwa sababu dawa anazijua vizuri, kwa sababu kuna dawa nyingi babu ambazo anazijua, kana mwelekea, anamwambia na bwana nielekeze nifanyeje ili hii nisikie, niweze kusikia. Kwamba mimi siwezi nikafanyaje kiza mpaka kwa sababu amekupa kama adhabu, lazima utafanya, tutumikia adhabu yao. Ipo siku atakuja kufanyaje, na yule jini alivyompa vile, unaambiwa akutokea tena.
Baada ya kumpa uziwi.
Hakuweza kutokea tena. Yaani akawa anateseka peke yake. Magoli ni kulia tu, ni kulia tu kutwa nzima. Anamlaumu babu, lakini babu anamwambia mimi sina na mimi sina jinsi. Huwezi ukanilaumu, ndio ishatokea, ishakuwa hivyo. Na mimi mjukuu wangu nimekufanya hivyo labda kwa kukomoa wewe. Nimefanya hivyo kwa sababu nishakueleza kwa nini nilifanya hivyo. Basi mwisho wa siku alipopita ile miezi ikambidi sasa yule jini sasa aje kufanyaje, kumsaidia. Akawa amemchukua. Akamwambia Magoli alimpeleka kwenye bahari ya saba.
Bahari ya saba.
Hiyo ni bahari moja ambayo niseme kwa haya huku tunaweza kusema biashaga.
Biashaga.
Yani vimekuwa sasa vimezidi, yani huko ndo kuna kila aina uchafu ambao unafanyika.
Biashaga manake ni kuzidi ama
Yani kuzidi, yani maana yake ndio hivyo.
top.
Topu, yani biashaga.
Yaani vitu vimeshindikana.
Hiyo bahari ni bahari ya damu. Bahari ya damu ambayo hamna, yani kwa kusema yani kwa nini wanaita bahari? Yenye ipo yani mimi huko nisha kufika hadi huko. Kwa sababu hata
Kipindi huko mchawi.
hata mama Glory anavyoredisia hayo mambo, kuna mengine nilikuwa najua tu, yani kama nafanya kama kuyalipiti, kwa sababu kuna mengine nilikuwa najua na naelewa kwa nini hapo hivi na kwa nini hapo vile. Basi hiyo bahari kwa nini wanaita bahari? Yenyewe ipo kama bahari, kusema labda eti bahari, ipo kama kiseme ni kimto fulani ambao huo mto ni mto mkubwa. Kama sema naweza kusema kama ile ziwa la Victoria hivi. Sasa jiulize ina ukubwa gani? Sasa lakini kwa neno la kijini wanaweza kutumia kama bahari, ambao ni bahari ya damu, ambayo ni bahari ya saba. Hiyo bahari ni kubwa, ambao kwa kama nilivyosema kwa mtu anaona ni kubwa, lakini kwa sisi ambao tunajua ni kama ni ziwa.
Kwa hiyo bahari ina maana yale maji yake ni damu tu.
Ni damu tu, yani maji kabisa, yani unaweza kushika maji hivyo ni damu.
Ni damu yani, au ni maji yenye rangi nyekundu ama ni damu pure?
Damu. Nikisema ni damu kwa maana ni maji yenye rangi nyekundu. Sije tumenielewa.
Sasa kuna utofauti sasa hapo. Damu kama damu pure damu na maji yenye rangi nyekundu. Kwa hayo ni maji yenye rangi nyekundu, ndio maana yakaitwa bahari ya damu.
Sasa hiyo ni damu kama damu, lakini ni damu wewe kwa mtu kumweleza hivyo, kwa sababu yamekaa chini, unaweza kusema maji yenye rangi nyekundu, lakini ni damu kama damu, ambayo damu ina nitaikuja kuielezea. Ndio maana nikakwambia huko ni pakubwa, ambao huko ni imeshindikana, kumeshindikana zaidi, ambao Mama Glory huko ndo alienda sasa kwenda kuponeshwa nini masikio yake. Alilazwa, alipolazwa akawekewa kitambaa chekundu usoni, kwenye anaelea juu, akitambaa chekundu usoni, alafu akachukua yule jini afunika kile kitambaa chekundu usoni, akawa amemwagia maji wapi? Masikioni. Mwagia masikioni, akupona hivi hivi. Na kuwa na bado akaambiwa, akawa sasa anapewa mambo ambayo ni mazito sana. Anaambiwa endapo ukija ukarudia tena tutakuacha huku. Huko kunatisha sana ndugu yangu. Kwa kufai pasikie tu labda ni bahari ya saba. Pasikie tu hivi hivi. Mimi huko nishe kufika. Ni hatari. Ni hatari sana. Basi